Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo Mungu ametupa ya kuwa hai mpaka leo ikiwa ni tarehe 21 ya mwezi wa 12 ya mwaka huu 2021. Kwa hiyo kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya safari nyingi ambazo zimekuwepo, ni safari za kikazi kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo tunashukuru sana Mungu ametusaidia, ametupigania na mpaka leo sasa nimerudi tena kwenye nchi yangu baada ya kuwa niko nje ya nchi kwa wiki 3. Haleluya. Ni kwa mara ya kwanza ni muda mrefu nikiwa siko nchini. Wiki 3 sijawahi kukaa nje ya nchi wiki 3, lakini kutokana na ratiba za kiinjili na kadiri huduma inavyozidi kukua na kuongezeka, imenibidi kuwa niko nje ya nchi kwa muda wa wiki 3. Na trip yangu ya mwisho imemalizika nchini Kenya pale Nairobi kwenye mkutano wa City Stadium baada ya kutoka Lagos nchini Nigeria. Kwa hiyo ndo nimerudi tena katika nchi yangu mwenyewe nikiamini yale yote ambayo Bwana ameyafanya katika nchi zingine, kama Yesu ambavyo alimwambia kwamba yale uliyoyafanya Galilaya, Kapernaum na kila mahali, basi uende ukayafanya katika nchi yako mwenyewe. Kwa hiyo ninaamini kabisa yale ambayo yamefanyika katika nchi za ugenini yataenda kufanyika kwenye nchi yangu mwenyewe. Yes.
Nabii, kuna umekuwepo nje ya Tanzania kwa muda mrefu kama ambavyo umesema wiki 3, na mwaka huu Tanzania tumehitimisha miaka 60 ya uhuru.
Yes. Yes.
Kwako nini neno lako? Umekuwa ukitabiria ukizungumza serikali nyingi ulimwenguni kote. Kwa nchi yako unazungumziaje kwa uongozi wa serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia, lakini pia kwa wananchi wa Tanzania?
Kitu cha kwanza, nchi yetu kuwa kwenye miaka 60 ya uhuru ni neema ya Mungu. Na nadhani hata kiserikali mtu akifikisha miaka 60 kazini tayari anakuwa anaenda kustaafu na anakuwa mshauri sasa wa wengine wanaoanza kazi. Ukiangalia kitabu kile cha Ezra, unaona kwamba mfalme alipotaka kutawala Dario alirudi kwenye vitabu na kutafuta wale watawala waliopita waliongelea nini juu ya Yerusalemu, na aliongea na Koreshi mtumishi wake mwaka wa kwanza wa kutawala kwake kwamba aijenge imara misingi ya Yerusalemu, na ule unabii ulikuwepo. Na ukisoma kitabu cha Ezra hiyo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili, unaona nabii Hagai na anawatabiria watu kwa watu wa Israeli na anawaambia yale ambayo yalikuweko katika nyakati za wafalme waliopita. Na alipokuja kutawala Dario, ikabidi watafute kumbukizi za wale waliotawala ili kuangalia Yerusalemu ilikuwa imepangiwa nini kwa kipindi hicho. Sasa kitu ambacho naweza kusema, nchi hii ya Tanzania tangu mwaka 1961 ilipopata uhuru chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, naamini Mwalimu aliweza kuiplani nchi itakuwaje, na aliweza kuweza kupanga kwamba hapa patakuwepo na kitu fulani. Lakini utawala uliofuata ni wa Ali Hassan Mwinyi, Mkapa, Jakaya, Magufuli na sasa ni Samia. Sasa unaweza ukaona kwamba huyu aliyopo ikiwa ni mwaka wake wa kwanza, miaka 60, kuna mambo inabidi yabadilike, kwa sababu tayari nchi ya Tanzania ina katika Afrika Mashariki tuliona Kenya pale tarehe 12 mwezi wa 12 ilikuwa ni siku yao ya uhuru, na Tanzania iko mbele kwa East Africa kwa kupata uhuru. Kwa hiyo inafaa kuweza kauli hizi nchi ambazo zinakuja na kufanya kazi. Lakini kingine unaona wakati Mwalimu mwaka 1995 anatambulisha vyama vingi tuweze kuondoa kitu kinaitwa ukabila ili kujenga nchi yenye maendeleo. Kwa hiyo sasa hivi tulipofikia sio wakati wa kuangalia ukabila, vyama na nini, ni wakati wa kujenga nchi na kuiombea nchi ya Tanzania, hasa mwaka 2022 ambapo dunia yote sasa tunaenda mwaka wa tatu ikiwa katika hofu, kuvaa barakoa, mara chanjo. Kuna mambo mengi sana yametokea ndani ya hii miaka miwili kuanzia mwaka 2020, 2021, sasa tunaenda 2022. Bado watu wako kwenye hofu, inakuwa inakuja mara leo iko hivi, mara leo watu wako huru, mara kesho iko hivi. Sasa ni kipindi cha kujua yapi ambayo Mungu anataka yafanyike mwaka 2022 kama nchi ya Tanzania, na ikiwa inaenda katika kiwango na awamu nyingine ya mwaka wa 61 wa uhuru wake.
Nabii, ulikuwa nchini Kenya, na nchini Kenya hivi sasa kuna kampeni ambazo za watu kupata ridhaa kuiongoza taifa hilo.
Yes. Yes.
Imeonekana William Ruto pamoja na Raila Odinga ndio wenye kuchuana sana.
Yes.
Labda unaweza kuzungumza nini kuhusu nchini Kenya na katika nafasi ya urais?
Nchini Kenya tayari kwenye mkesha wa tarehe 12 kucha tarehe 13 niliweza tayari kushauri, na bahati nzuri katika nafasi hii niliyokuwa nchini Kenya nimepata neema ya kuzungumza na baadhi ya viongozi hasa katika amani ya nchi ya Kenya katika kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimezungumza na baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaowania kiti cha urais, kwamba ushauri wangu ulikuwa ni mmoja, kiti cha urais ni kimoja, lakini wagombea ni wengi. Kwa hiyo nikawaambia lazima tuangalie Wakenya, uzalendo wa watu wa Kenya kuliko madaraka ya urais na kutawala nchi ambayo Wakenya wakiwa wamemwaga damu, hata wewe unayetawala ile damu inaweza ikakuathiri katika uongozi wako. Kwa hiyo tumeiombea amani na tunashauri tu iendelee kuwa na amani. Sasa wito wangu kwa Watanzania na Afrika Mashariki na dunia yote, katika kipindi tulichonacho, tuko kwenye kipindi cha mwisho cha nyakati za mwisho ambako Yesu Kristo anatarajia kurudi wakati wowote. Hiki ni kipindi cha kuweza kusikiliza watumishi wa Mungu wanasema nini juu ya yale mambo yajayo, sawa sawa na Isaya 45:11. Sasa tusiposikiliza, nchi zinaangamia, watu wanapita kwenye mateso. Na hatukatai kwamba kuna unabii sio uongo na kadhalika, lakini kuna watu ambao Mungu anawaamini na anasema nao mpaka leo hii. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 6 anasema, nendeni kwenye mji huu kuna nabii, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Na anasema hapo zamani aliitwa muonaji, ule mstari wa 9, ambaye sasa anaitwa nabii. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata sasa kuna watu ambao Mungu bado anajifunua. Mungu hajalala. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kama alisema na manabii wa zamani, vile vile anasema na sasa. Kama alisema na watu wake wa zamani, mpaka leo anasema. Kwa hiyo tunatakiwa tu kujua kwamba hiki ni kipindi cha kumsikiliza zaidi Mungu. Na tunamuona Mfalme Daudi katika kila ufalme wake alikuwa na nabii wa kuzungumza naye na kumuuliza. Na tunaona Daudi alipotenda dhambi, watu wanataka kupigwa, Nabii Gadi akamwambia Daudi kwamba nchi itapigwa, itakuwa na mapigo matatu, uchague moja. Na tunaona hakuchagua lolote, ikapigwa nchi kwa ugonjwa wa tauni. Kwa muda wa siku moja walikufa karibu watu 7,000, ambao ni kiwango kikubwa sana cha mauti. Lakini baadaye ya kufanya maelekezo aliyopewa na Nabii Gadi Mfalme Daudi, tunaona nchi inarudi kwenye hali ya amani na ugonjwa ule wa tauni unaondoka ambao ulikuwa mbaya kuliko leo corona. Kwa hiyo mwaka huu wakati tunaendelea kuingia kwenye mwaka 2022 kwenye mkesha, ninaamini tayari na mambo mengi sana ya kuzungumza mwaka 2022, lakini mwaka 2022 ni mwaka ambao tunahitaji kukaa kwenye maombi, kwa sababu tuliyoyaona mwaka huu yanaweza yakaongezeka au tukayapunguza kwa maombi yetu.
Nabii, tukushukuru sana na tukutakia usiku mwema.
Asante sana.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Amen.
Asante.
Asante sana.